Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, kupitia darsa zetu watu wengi sana wanapata hidaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nipo na ndugu yangu huyu, kama ilivyokuwa ada na kawaida. Huyu amewahi kusema tabia nyingi sana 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 za Kiislamu ndiyo tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ndiyo tabia ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda na kuziridhia. Inshallah, mimi nakubaliana 100% na namna ambavyo alivyosema ndugu yangu huyu, kwa sababu katika namna ambavyo alivyotueleza kupitia kitabu cha Biblia, anasema kimekataza na kukanusha kabisa suala la mtu kuchora tatuu. Hebu msikilize namna anavyozungumza.
Biblia inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Hii miilini mwenu sio kwa ajili ya wafu. Na kwa nini msiandike kabisa? Kwa sababu yoyote, msiandike alama yoyote kwenye miili yenu.
Safi sana. Ni kweli kabisa, mimi naamini kile ambacho alichokisema ndiyo tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'anallahu alwashimata walmustawshima. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani wale ambao wanaochora tatuu na wale ambao wanaochorwa tatuu. Hizi ni tabia za Kiislamu, ndiyo tabia ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia. Mchungaji naye Mbarikiwa analithibitisha hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Biblia inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Hii miilini mwenu sio kwa ajili ya wafu. Na kwa nini msiandike kabisa? Kwa sababu yoyote, msiandike alama yoyote kwenye miili yenu.
Lakini kuna watu ambao wao hujiita ni wahubiri, lakini cha ajabu yale mafundisho yaliyo ndani ya Biblia yanayokataza suala la uchoraji wa tatuu, hawa baadhi ya wale wanaojiita wachungaji wao ndio wanalihamasisha jambo hili. Kwanza naomba nimuulize Mbarikiwa, hawa watu wa namna hii, wewe unawahitaji watu hawa au tuwaiteje hawa watu?
Na hapa majina ya kwamba sijui ni ngurumo ya upako, sijui ni babu wa upako, sijui wazee, lakini hawa pengine mkifananisha na Biblia, hawa mtabadilisha majina. Hawa mtawaita wahuni wa upako. Hawa ni vibaka tu, hawa sio ngurumo za upako, sio wazee wa upako, sio manabii wakuu, sio wahubiri wakubwa. Hawa kuna siku mtakuja kukubaliana na mimi.
Safi sana. Kwa maneno yake anasema au ni wahuni wa upako katika mazingira kama haya. Na ni kweli kabisa, haingii akilini kumwona mtu yeye ni mchungaji, anakuja mwanamke anasema nimechora tatuu, tena tatuu hiyo nimechora ya jina lako, alafu mchungaji kama kweli anamwambia vua nguo yako tuone mahala ilipochorwa tatuu. Hebu tazama hii.
Nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tatuu ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani. Nataka niongee na huyu mama, kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ndo wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona. Nimefurahi sana.
Unaongelea maiki mbili.
Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli.
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba. Na
Hebu tuone. Hii hapa naiona.
Ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache.
Hatari sana. Alafu kisha baada ya hapo yule mwanamke anasema kwamba mimi nimefikia wakati tumegombana na mume wangu mpaka sasa hatuelewani kwa sababu ya tatuu hii. Alafu mchungaji anafurahia na kurukaruka kwamba huo ndio upendo wa kumpenda yeye. Hii kweli ni sawa sawa? Hebu tazama haya mambo namna yanavyojiri.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo. Kakuacha.
Kaniacha kabisa.
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
Kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia
Ni kwamba hivi mhubiri akija mtu akamvulia nguo kumuonyesha mahaba, kumuonyesha anampenda, akavua nguo hadharani, hivi mhubiri anatakiwa kumsifu, anatakiwa kumkemea?
Kuwa na neema ya Uislamu, hiki ni kitu kikubwa sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, amesema kweli bwana mkubwa huyu mbarikiwa, katika sala zima la tatuu haifai. Biblia imekataza watu kuchora tatuu.
Biblia inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Hii miilini mwenu sio kwa ajili ya wafu. Na kwa nini msiandike kabisa? Kwa sababu yoyote msiandike alama yoyote kwenye miili yenu.
Qur'ani au Uislamu nao umekataza watu kuchora tatuu. Lau tutafata utaratibu wa Qur'an na utaratibu wa Uislamu, bila shaka tutakuwa tumefata utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo niwaambieni tu ndugu zangu wa Kristo, njooni huku katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Bila shaka tutakuwa tumemfata Mwenyezi Mungu wa kweli, tumefata tabia za kweli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda kuishi katika maisha mazuri baada ya maisha ya hapa duniani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni sana katika dini tukufu ya Kiislamu, tunawapokea, tunawajali, tunawapenda sana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.